Moja mwa sababu ya kukufungulia katika riziki yako ni sala. Usiende mbali, ukasimamisha sala yako kwa wakati ipasavyo nyuma ya imamu ma'al jamaa, Allah atakufungulia katika riziki yako. Waamur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk wal 'aqibatu littaqwa. Mtume apewa kazi moja tu, ambaye amrisha watu wako sala. Leo sisi tuamrisha watu wetu sala, tunataka nyumba zetu ziingie baraka, tuamrisha swala katika manyumba zetu. Baba labda waweza kutoka salati alfajiri ukaenda kuswali msikitini, usimwamshe mke wako, usiamshe watu wako wa nyumbani, usiwaamshe watoto wako, ukaenda peke yako ukaswali ukarudi, watoto wamelala. Sababu? Kwa sababu wasisumbuliwe tena, especially ikiwa ni siku ya Jumapili, kwa sababu siku ya Jumapili hakuna maskuli na labda hiyo madrasa haendi kama. Sasa wasisumbuliwe, leo ni siku ya mapumziko, watoto wakalala mpaka saa 4 mpaka saa 5, salatul fajri haikusaliwa. Kisha tunataka Allah subhanahu wa ta'ala atufungulie katika riziki zetu, haiwezekani. Kisha tunataka Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie sahali katika mambo yetu, haiwezekani. Kisha tunataka Allah subhanahu wa ta'ala atie baraka katika nyumba zetu, haiwezekani mpaka tusimamishe sala. Anayetaka hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala iko katika sala. Ukitaka protection, hifadhi, uhifadhike na Allah subhanahu wa ta'ala, iko katika sala. Yaqulu alayhi salatu wassalam, man salla al-fajra fi jamaa fahuwa fi dhimmati llah, atakayeswali swala ya alfajiri kwa jamaa yuko katika dhimma ya Allah. Maulama wakaitafsiri dhimma ya Allah ay fi hifdhi llahi wa riayati, atakuwa katika ulinzi wa Allah subhanahu